Na uliwezaje yani wewe hapo kurudisha moyo wako wakati Aunty Lulu unaona kabisa kwamba alishakuwa na mwanaume, yani ana uhusiano na mwanaume mwingine na bado yuko kwenye uhusiano na wewe?
Cha kwanza mimi na huyu binti tumetoka mbali.
Tuanzie, ngoja nikae vizuri.
Ehe.
Mmetoka Busokelo?
Na kikubwa zaidi hakuna kinachonyuma na anavyozidi kuthibitisha kwamba alikuwa ananichiti kweli.
Talaka mkononi.
Nongwa.
Hakuna kinachoniuma kama hicho. Naumia sana. Japo mimi napokuwa na kuvokuwa nje kwenye kazi zangu nakuwa niko busy sana. Mambo ya social media sizingatii, mambo ya nini, lakini narudi hapa mjini nakuta maneno mengi mengi, si kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu.
Huyu nani mwingine?
Kiukweli hakuna ambacho mimi simpi, ni uongo.
Huyu nani mwingine? Kuna huyu, yani unanifanya mimi watu waniona mimi sijui sijatulia.
Tutaenda huko.
Huyu na nani mwingine?
Kuna ambacho mimi sikupi.
Nani mwingine? Sio kunipa sio kitu.
Jibu kwanza anti.
Unavyonizalilisha kwenye media uoge wanasema nani mwingine? Yani unavyosema kuna huyu, kuna huyu. Kwa hiyo ulikuta kuna wanaume watano au 10.
Nimesikia kuna huyu huyu aliyetoka kabla huyu kabla huyu.
Umesikia nini? Umesikia umethibitishwa. Ametoka nani kuhusu nini? Usinichanganye, nitaondoka hapa.
Unajua mimi sio mwongeaji sana. Nisikilize.
Kausha basi kama huwezi kuongea.
Classic.
Kausha basi.
Amezungumzia swala la kodi samani. Amezungumzia swala la kodi. Bro, kila baada ya miezi 6 huwa anatuma 1,300,000. Hiyo kwa ajili yake ya kodi.
Milioni 1 sasa ni hela na wewe.
Hiyo kodi yake hiyo. Kila mwezi, kila baada ya miezi 6 huwa anatuma
Anza kunichanganya.
Tatu.
1,300,000 kwa ajili yake ya kodi.
Miezi 6.
Sikulipi miezi 6. Mwenyewe unajua kabisa.
Haya.
Ila anatuma kulingana na matumizi ambayo anakutumia kila wiki na kila day.
Haya.
Unajua kabisa, unaelewa.
Milioni DJ, 1,300,000 inakuwa kwa miezi mingapi hiyo kwenye hiyo kodi?
Naam. Ndio. Analipa miezi 4.
Oh, tuendelee.
Anabaki kama 100,000 kama sikosei. Okay? Hakuna ambacho mimi simtimizie huyo. Hakuna. Labda niseme alishindwa kuvumilia swala la wanawake na nini hivi na hivi.
Siwezi kusema ushanivuruga.
Labda yeye mwenyewe, lakini kiukweli
Na tuambie Lulu.
Umeanza naye mwaka gani? Kwa sababu sasa umetoka mbali.
2016.
Mbali wewe.
2016. Sasa huyu bodaboda 2012 ulikuwa wewe bado. Huyu 2012 bodaboda.
Kaboba.
Ndio. Alafu mtu yani unajua kwenye mtu unavyoenda kwenye media, huyo hapa labda ana enjoy mimi ninavyotukanaga kwamba sijui sijatulia, sijui mimi muuni.
Mimi simsikia vizuri.
Mtu unaenda kwenye media unasema eti nikasikia anatoka na huyu, nikasikia anatoka na huyu, nisikia anatoka na huyu, ulimsikia na?
Lulu, wamesemaje hapa?
Wamesema wamemsema huyo kunguni mwingine, wamesema mwanaume wangu mwingine. Kama una cha kuongea basi.
Hivi ni vingapi nakufanyia?
Hamna cha vingapi, vingapi vipi?
Vingapi? Vingapi nakufanyia? Vingapi ambavyo sikupi?
Umenunua gari?
Vingapi ambavyo sikupi?
Umenunulia gari?
Kumbe unataka gari.
Haujanipa gari.
Kumbe kwa shida yako gari.
Amenunulia gari.
Lulu, shida yako gari. Shida yako gari.
Anataka gari.
Alafu kisha tu unatulia, si ndio?
Wewe si
Shida yako gari tu.
sio kama ndo natulia, mimi nimetulia. Ila unaambia watu kama mimi huyu huyu unanichafulia status. Hata kesho na kesho kuta mimi naye tumeachana tujaoana, mtu anaona mimi ni malaya kati sio. Vipi wewe?
Asa unajua ni vingapi napokea simu kuhusu wewe? Unajua kuhusu wewe, unajua?
Pokea, endelea basi, endelea kusikiza maneno
Unajua?
DJ Classic.
ya watu.
Kumbe unataka gari.
Naam. Naam.
DJ Clark.
DJ Classic, wewe umepokea vingapi vya Lulu?
Naam. Siwezi kuvitamka hapa kwa kweli. Lakini ni vingi sana hata nikiwa niko nje.
Aviseme aone.
Lakini sikuzingatia kwa sababu ni mwanamke wangu ambaye na malengo naye, tunashauriana sana, tunaongea sana, just imagine.
Wewe ulivyo.
Najiuliza kwa nchiti saa ngapi kila siku naongea naye kwenye simu usiku.
Malengo yako kwake ni yapi?
Naongea naye.
Malengo yako kwake ni yapi?
Anayafahamu kabisa, tunaongea
Tuambie.
Umeuliza wewe, mimi sifahamu kama umenidanganya.
Anayafahamu yeye, anayafahamu yeye. Sisi hapa hatufahamu, sisi hatufahamu malengo yake, malengo yako kwake ni yapi?
Anafahamu. Tuna malengo makubwa sana naye. Na tuna mipango mingi sana mimi naye.
Yanatajika. Kwa mfano
Hadi kuoana.
Unanioo nioi.
Hadi kuoana anajua kabisa, anajua yani mipango yote anaelewa. Hakuna ambacho haelewi Lulu.
Naolewa.
Lulu anajitoa ufahamu bwana, hakuna ambacho haelewi.
Ndio tunayo, tunafungia Bongo FM.
Lulu kuna ambacho haelewi.
Tunayo.
Ndio tunana tunatamba nayo.
Aziza, mimi sio mwongeaji sana.
Ndio.
Kabisa.
Mimi sio mwongeaji sana, sipendi kuongea.
Tunakujua, sio mwongeaji.
Sawa.
Sasa wewe sio
Na
ma DJ wao si vidole vinafanya kazi, mashine nini, haongei.
Muje.
Ngoja kwanza, twende taratibu, twende taratibu. Kesho?
Navalishwa pete kwa muje.
Ngoja, usichukulie hivyo unavyochukulia. Sio hivyo, sio hivyo. Classic alikuwa anaendelea hapo. Kikubwa?
Nimekasirika.
Kikubwa Classic.
nimkate kauli kwanza swala la pete hilo. Ila tuna mipango mikubwa sana ambayo tunataka tuoneshe jamii kuhusu mimi naye kesho.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo. Na tuna mipango mikubwa sana.
Saa ngapi hiyo tuje?
Kuanzia saa 1 tunakutana hapo maeneo ya Kibozoni pub.
Usiku.
Mbezi.
Yes, Mbezi Malamba mawili hapo.
Oh.
Kesho hakuna kiingilio, unaingia tu free wewe mwenyewe. Wewe tu, yani wewe na mguu wako tu.
Umealikwa?
Yani wewe na mguu wako tu.
Hapo sasa.
Au hii ndio mwaliko.
Yaani kifupi ndio mwaliko nampa kila mtu ambaye ananisikiliza, hadi nyinyi.
Nyie ndio mwaliko tunao hapa.
Maana haina kadi tuingia hapana, nikimuulizi tu anakukagua na kuja kwa ajili ya Classic.
Umeme unasikia?
Kesho Kibozoni.
Kibozoni Pub
Anataka kumuonyesha
Kwani
Mbezi, Malamba
Lulu.
sisi wengine tunataka mialiko?
Mawili. Tunafanya party yetu na kuthibitisha kile kinachoendelea.
Tuma picha yako.
Aziza ataka kadi aagie kwao.
Kwao kwa mume wake.
Bila kadi haruhusiwi huyo.
Kwao kwa mume wake.
Kwao.
Kwa mume wake.
Oho.
Anajifanyaga na mume kila siku, yeye vya wenzake kuviongea na vya kwako viongeleke sasa. Wewe si mbea.
Ah, sawa.
Nitakunyoosha.
Mbea ni wewe uliotokea Busokelo. Yule Zanzibar Finest.
DJ Classic alikuwa anaendelea kuzungumza
Tu watu waje waone kitu gani ambacho namfanyia mke wangu, kitu gani ambacho nimemletea huku, surprise gani ambayo nataka nimfanyie, japo kwa yote ambayo amenifanyia I swear, na pia mimi nimemsamehe na nimekusamehe.
Sasa usiponisamea utampata wapi kama mimi?
Yes.
Kwa umesamea ndo unavua miwani.
Yaani kwa yote ambayo amenifanyia, tena
Muone kope.
Kwa
kwa yote ambayo
amenifanyia mimi nimemsamehe, sina shida naye.
We.
Asante baby.
Lulu umesamehewa. Haya, asante.
Nimemsamehe.
Aziza kichwa kinauma?
Sasa Lulu Aziza naye kazidi.
Kichwa kinauma Aziza? Kichwa kinauma? Mbona umeshikilia kichwa?
Utaanguka ni nini? Yamekushinda haya eh? Mazito.
Za kazi. Karibu.
Haya, Aziza ameamua kuondoka na DJ Classic ameamua kumsamehe Lulu kwa yale yote ambayo aliyomfanyia.
Yes.
Lulu, umesikia amekusamehe mpenzi wako?
Kanisamee kitambo sana. Baby.
Mimi nataka nimuulize Lulu kitu kimoja. Jana wakati tunaongea kwenye simu hapa, nilimuuliza uko single, ulinijibu nini vile?
Mimi nataka nikufanyie surprise Kaboba. Mimi nifichue siri kwako na ninakujua ni Bongo FM, ni kijora.
Alisema nini vile?
Yupo single
Hayuko single ila hayupo single ila
ila
Ila nini? Kaboba mimi nitaondoka.
sasa unaondokaje?
Kwa sababu kama mnafurahia mimi kuwa single, mimi nimekuja kama familia yangu kuambia.
Kusema
Nilisema nina mahusiano jamani, nina mwanaume wangu.
ndio maana wapo. Wapo.
Nina mwanaume wangu, sio wapo, sina mwanaume mwingine
Nimesema hapo, umesema una mwanaume wako ambaye ni
ambaye ni DJ Classic. Chuku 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 chuku. Usigombanishe wewe.
Aziza mambo.
Usigombanishe.
kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshamtambulisha kwa wazazi wako.
Ndiko tunakuelekea.
Au ndo kesho? Au ndo kesho?
Yani 2016 mpaka 2024,
Yes, kwa mahusiano.
Miaka 8 hiyo.
Kwanza kwa bahati
miaka 8 bado hamjatambulishana.
mbaya wazazi wangu mimi wako mbali sana. Wako mbali. Mamangu mimi ni mfanya biashara. Mamangu ni mzaliwa wa Kigoma. Anafanya biashara Kigoma kutoka anachukua mafuta kutoka Kongo analeta Kigoma. Kwa hiyo iko busy sana kiufupi.
Lakini simu zipo.
Niki just imagine na zaidi ya miaka 4 sijafanikiwa kumuona mamangu, hamwezi kuamini.
Kwenye simu tunaongea.
Niko busy. Na kwa bahati mbaya nilimpoteza babangu mzazi. Kwa hiyo huko tunaelekea huko huko.
Pole sana baby.
Swala la simu mamangu kumpata ni shida sana.
Nitakuwa baba yako.
Pekee ndo anitafute mama. Naam.
Kigoma simu shida.
Anafanya biashara
Kakwambia anasafiri Kaboba, Mungu ninusuru.
Yes, anafanya biashara. Nazungumza naye kwa watu wake wa karibu nikimpigia, lakini sasa kumpigia watu wake karibu nataka ongea na mtu wangu wa karibu, kitu ambacho kisicho.
Kwa mara nyingi endelea.
Kwa lengo langu mimi ni kumpeleka kwa wazazi wangu moja kwa moja.
Sawa.
Baba wangu huyu hapa ananivuruga kila siku, huyu hapa ananichiti suna ukiimba singeli sio kina nani, huyu hapa.
Na wewe sio unazingua bana.
Taongea kila kitu.
Kwa mara nyingi ninavyofahamu mimi na maneno ninayoyasikia, wanaume wakishafahamu kwamba mpenzi wao au mpenzi wake anachiti na mtu fulani, huwa inamuuma sana moyoni.
Naam.
Na baadhi yao huwa inamuuma sana moyoni na hata anaweza akafanya vitu hatarishi juu ya yule mwanaume.
Baadhi lakini ya wanaume.
We baada ya kusikia hizi ambazo wewe mwenyewe umeziona na umezisikia, ulichukua hatua gani ya kwanza?
Mpaka mnaongea sasa hivi na mimi siamini.
Au uamini kama alikuwa anakuchiti?
Naona kama ni uongo, siamini.
Usha flash hiyo.
Yaani siamini, naona kama uongo vile. Naona kama siamini.
Kwanza ulikuwa uongo, ulikuwa biashara kweli.
Nikimwangalia sio kweli bana. Sio kweli, sio kweli.
Ilikuwa biashara kweli.
Siamini.
Shagairi sasa tufanyaje sasa?
Kwa sababu ukizingatia pia nilikuwa niko mbali sana zaidi ya miaka 3 pia. Kwa nikifikiria da.
Na ukichukulia kwamba naye anakula sembe nini vitu vya mafuta.
Lakini kila kitu nampa brother.
Kila kitu unampa.
Kila kitu nampa.
Na wewe hiyo miaka 3 umesema, wewe huko ulikuwa una nani?
Ndio. Nilikuwa busy na kazi zangu. Hata ukifuatilia social media zangu kwenye mtandao wa kijamii huwa na post sana kazi zangu.
Na wewe lazima uposti.
Classic miaka
Mtaziona, yes.
Kwa miaka 3
3 ni mingi,
Yeah.
Kwa mwanaume
na miaka 3 sio kwa mwanamume, kwa binadamu.
kwa sio binadamu tu.
Ya soko, ngoja kwanza, sio kwa mwanamume, kwa binadamu.
wiki kwa mwanaume.
Miaka 3 ambayo unakula vitu, kuna vya protein, vya vitamin, vya wanga, kuna vingine ambavyo vina namna ambavyo kweli kabisa no entry.
Bora mtu mkweli kuliko muongo.
Ulikuwa una nani huko? Hebu tuambie kweli kama na wewe ulikuwa unaye, alafu maana kwa mwanaume Ni ngumu, bora hata mwanamke
Ndio, wewe ni mwanaume.
Kote kote tu kwa binadamu.
Hapana bwana. Kwa mwanaume ni ngumu.
Mwanaume hata wiki ni nyingi.
Mwanaume kuvumilia kwa miaka 3 ni ngumu.
Sasa
Ndio.
Miaka 3 ulikuwa upo mbali na Lulu, ulikuwa unahimili vipi?
Vishindo.
Swali nzuri.
Jibu
Kavua na miwani.
Kwanza mimi nikiwaga busy na kazi zangu au na business zangu, huwaga sifikiria kabisa masuala ya mahusiano kiukweli.
kweli. Jibu tu kweli kopo na naye.
kwa sababu hata Lulu alikuwa busy.
Ndiyo, kama mimi kijana mimi nimekamilika lakini sio kama yeye hadi anapostiana, just imagine.
Lakini mara moja moja baby. Kwa hiyo alikuwepo lakini alikuwa posti.
Natumia hadi clip. Siwezi kuposti. Mimi ni mwanaume, nimekamilika.
Alikuwepo lakini alikuwa haposti.
Ila alikuwa posti.
Siwezi.
Alikuwepo lakini alikuwa haposti.
Nakuheshimu.
Alikuwa sasa
Sawa, fresh.
Na nakuheshimu sana.
huyu ambaye alikuwa anaposti alikuwa mheshimu mwenzie.
Fresh. Fresh.
Mimi nakuheshimu, sikudhalilishi. Hakuna ambaye hajui kama mimi sidate na ndugu zangu wote wanakufahamu kasoro tu labda wazazi wangu, lakini ndugu zangu karibia wote. Na wewe mwenyewe unafahamu.
Basi nikuache na ambaye alikuwepo. Naomba simu yangu. Kama naomba simu.
Lulu, Lulu.
Sisi mbona hatujakuacha na ambaye alikuwepo?
Hapana bwana. Hapana bwana Lulu, unaenda wapi?
Sitaki, abaki na ambaye alikuwepo naye.
Hatujamaliza interview. Unaenda wapi sasa?
Sitaki babu.
Mbona mwenzako lakini kaongea kweli?
Wewe mbona ulikuwa unaposti afu mwenzako kasamehe?
Mbona kasamehe? Wewe unashindwa kusamehe nini? Bwana kaa pale. Hebu Aziza mzuie bwana, anaenda wapi?
Sibaki.
Wewe mbona ulikuwa
Tuli.
Tulia bana.
unaposti na mwenzio kasamehe?
Na kaelezea hapa.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa Victoria. Ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Subaru ya Mshua na September to remember. Mwezi wa Septemba, Mshua kaamua kuacha alama kwenye maisha yako,
Hususan wewe mwana Bongo FM.
Mshua anamaliza safari hii. Subaru Forester inatoka kwa buku tu. Ni Subaru Forester.
Ulikuwa date na
Umemwona mzungu?
wewe ni nani ambaye ulikuwa date naye huko?
Sijadate na mtu yote.
Haya.
Umemwona?
Alikuwa na
Hajadate.
Sijadate.
hajadeti, ilikuwa ni kupunguza tu hasira zile alizokuwa nazo.
Kweli. Amesema umemuona?
Ehe, ulimwona kadeti?
Ubaya Lulu bwana, napenda kujiangalia yeye kama yeye. Hamwangalii mtu mwingine. Mimi namfahamu vizuri na namjua vizuri.
Muda mrefu, miaka 6
Na ndio maana hata alivyoondoka sijahangaika naye sababu namjua vizuri.
atarudi.
Anapanikiza za juu baadaye.
Anashuka. Ana low temper ama high temper?
Hai.
Alafu kwanza mwambie kitu kuhusu mimi, yote na yote.
Hiyo ni short temper sasa.
Si ndio? Eti baby.
Jichanganye.
Baby.
Niache babu.
Niambie unataka nini basi? Niambie.
Naomba hela mbele ya kila Aziza.
Alisema anataka gari.
Anataka
Hela nyingi
Anaomba hela
hela mbele ya kina Aziza.
sana
Alisema anataka gari.
mbele yetu, kasema anataka hela mbele yetu.
Kabwa mbona kazania hapo?
Sina mimi nataka lift.
Nataka hela ya kuombeana msamaha.
Anataka hela mbele. Shemeji bwaga tena mwenyewe.
Sasa hiyo hela ya kuombeana msamaha, ngoja tuweke sawa jambo.
Haya, mpe hela. Mpe hela.
Hela ya kuombeana msamaha hata unapokwenda kwa wazee wa baraza, anapolipa faini na wale wazee wa baraza wanatakiwa wapewe ile inaitwa jamvi ile, jamvi au chakavu.
Wana faini.
Sio kwamba inatoka tu na wazee wa baraza inabidi wapewe uchakavu.
Haya sasa.
Muombe
Kaboba.
Haya, muombe msamaha.
mdondokee. Wanasema angukie.
Mdogo wangu, akaunti yake si unajua? Muingizie.
Haya, na sisi na wazee wa baraza.
Muingizie kwenye simu yako afu uoneshe message.
Wewe si mbea.
Mdogo wake sogea kwenye gunzi kwanza.
Wewe si mbea.
Ngoja.
Subiri, tulia hapo hapo.
Yaani
Ngoja tumwambie mdogo wake. Si umemuita mdogo wake?
naam.
Karibu kwenye gunzi hapo ndugu yangu.
Asante.
Uko poa eh?
Niko poa.
Hawa wawili tangu umeanza kuwaona, upo karibu nao, huwa wanagombana mara kwa mara?
Ukweli yes, inatokeaga hizi tafurani na nini kutokuelewana, najua. But ni kawaida kwa binadamu wote ninavyojua ama ninavyofahamu. Yani kwamba inatokeaga tu situation za kutokuelewana hapa na pale, lakini baada ya muda mambo yanaisha na kwa kila kitu sawa.
Yeah.
Nani mkorofi kati ya hawa wawili?
Hapo chacha.
Sema.
Wewe kwa jicho unalomkata rafiki atasema.
Na hapo shemeji yangu ndo anaponiwezaga. Ole wako.
Hapo jicho tu, jicho tu.
Chukua kanywe supu.
Usimwogope, usimwogope.
Hey!
Nampa kababa kanywe supu. Wewe ni mbea, baki na umbea wako.
Tupo. Hii hapa hii, hii hapa hii.
Sasa mimi mbona sijapewa?
Alafu sitaki marafiki wapya leo.
Atakupa shemeji yako.
Sitaki marafiki wapya.
Yule simpe, baby.
Shemeji, nimekuta shem.
Shem, lete tumpe yule.
Nimekuta shem.
Baby tumpe yule, yule simpe.
Sawa.
Haya, kazi ipo.
Kwanza kukuta shemeji.
Kwa hiyo anayekuaga mkorofi hapo ndo anapokuwezea shemeji yako.
Ila kwa mtindo huu sio mkorofi.
Tena naye natamba naye.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Aya, asante sana, asante sana, shukran.
Okay, sawa.
Sasa Lulu, baby ndo huyu hapa, tunaye, tunatamba naye, tunaringa naye. Na vile ambavyo anavyoongea anaonekana kweli ni mstaarabu na anaonekana anakaba.
Ndio, kweli.
Nilivyomwangalia anakaba na anahimili vishindo.
Huyu ni mwanaume.
Ndo vyako.
Ehe, anahimili vishindo vile ambavyo tayari umemfanyia na amejipanga vingine ambavyo utakavyomfanyia. Penzi ndo hili tunaliona. Sio kwamba leo tena ndo tunaliona penzi hivi shata shata, kesho mkija tena kila mtu na ndala mkononi.
Mtuambie biashara, mtuambie biashara.
Hiyo sahau. Hiyo sahau.
Mtu ambie biashara.
Biashara gani wakati biashara yake na yangu hazifanani ndugu yangu? Wewe ni DJ, mimi nipo huko kwenye uigizaji. Mimi huyu hapa na huyu hapa. Tunapendana kusema kweli mimi nampenda. Kwa sababu pia yani sio mvulana. Umeelewa? Yaani ni mkaka labda kwenye miaka basi 30 na ngapi hapa.
Mwanaume
Ni mwanaume lakini mvulana ni yule mtu ambaye hajui majukumu yake mpaka leo, hajui chochote, kila juma mwanamke anaishi vipi, hajui kujali, ni mwanaume ambaye anabadilisha wanawake kila siku. Mimi hapa kweli tabia hiyo ana sijagombana naye. Umeelewa?
Utoto mwingi.
Ila ana utoto huo. Huo naongea na Mungu ananiona. Ana drama za kijinga kijinga, sawa? Ila ni mtu ambaye pia mimi naweza nikatoka naye situmie langu hata siku moja.
moja.
Sawa? Ni yeye mwenyewe ana cover, lakini siku akiwepo ana baby ukiumwa nitakusaidia, umesikia?
Najua unafanyaga hivyo.
Ukiwa unakaribia kufa. Kwa hiyo
Wewe una mpango wa kununua sanda wewe. Sio bure.
mimi namshukuru Mungu kwa sababu siku hizi kupata mwanaume mwenye mapenzi ya kweli ni wachache, afu hawa wavulana wavulana, si unajua eh?
Wengi.
Kama hivyo nilivyoambiwa jana, nimeona kwenye Bongo Flame, mimi siendani naye mwili, mimi ni kibonge, lakini sasa yeye ni kweli siendani naye, lakini hayupo kwenye level ya kwangu wala ya mwanaume wangu. Kwa hiyo sasa ninachoweza kumshukuru Mungu tu kunipa mwanaume ambaye ni bora, tunasaidiana. Kukaa ukiwa duniani hapa jamani ni shida, hamna kitu kigumu kama ukiwa. Kwa hiyo wanaume wengi siku hizi yani mwanaume inalelewa, haitaki, haiwezi kutoa hata 10,000 kwa mwanamke wake, 20,000 kwa mwanamke wake. Haiwezi kufanya kazi. Mimi mwanaume wangu anapata kazi Jumatatu mpaka Jumatatu.
Yuko busy.
Yaani Jumatatu mpaka Jumatatu anaingiza hela, tena analipwa kwa siku. Kwa hiyo nakunywa ninachokitaka, nakula ninachokitaka, naenda sehemu ninapotaka, nataka niongeze mzigo dukani kwangu ananiongezea. Sasa kwa hapo ndugu yangu saizi mkisikia nimeachwa, hapo mtanichagulia mnaenda kunizika Mbeya, Songea au hapa Dar es Salaam, mtachanga mchangi.
Tabakiza da tupate kuona kaburi.
Sana. Na tukizika
Tunafanya kila siku hilo swala.
Yaani kila siku huwa mnatoka out.
kila siku ni out.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Kila siku yangu.
Na kwa Mwenyezi Mungu ana gharama nyingi. Hana gharama nyingi. Yeye akizidi kama ni 200,000, 300,000 kwa siku tu. Hana gharama nyingi.
Na kila siku huwa mnatoka.
Hiyo out.
Tunatoka kila siku.
Au nianze kuwapostia listi kila siku, lisiti.
Nipo kwenye kazi zangu lazima aje. Hiyo ni sawa na out pia. Kwenye kazi zangu. Yaani kila anapoenda lazima awepo.
Ndio.
We Lulu we.
Kwa kiwango cha chini
Ulipo yupo.
Yes.
walipo ipo. Kwa kiwango cha chini kabisa unachoingiza kwenye kazi yako ni kiasi gani? Kwa siku
Kiwango cha chini tu kwa kazi yangu ya siku moja 450,000 kwa siku.
450,000.
Pesa ndogo tu.
Na kila siku unaingiza hiyo na kiwango cha chini.
Yes.
Na
Hicho cha chini
Yes.
kila
Cha chini.
cha juu.
siku anaitoa hiyo kumpeleka bi mkubwa au bi
Out.
Out.
mdogo out.
Washangaa natumia 300,000, 200,000 baki na laki ya maendeleo.
Utajenga baba?
Tunajenga.
Tunahifadhi.
Kwa sasa hivi mnakaa wote pamoja au kila mtu anakaa kwake?
Tunakaa wote kwa sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo umekubali kwenda kulala kile kitanda alicho
Hatulali pale.
Anakaa kwangu. Anakaa kwangu.
Mimi nakaa Tabata ndugu zangu.
Sawa.
Sinza pamefungwa. Mpo.
Barakuda.
Kwa hiyo siku akijisikia kuja nyumbani kwako
Ajagi kule kuna
Kwanza nisema mbona nalipa kodi akisije kufika. Amini usiamini.
unasema?
kweli.
Nalipa kodi afu sije kufika.
Wewe mwanaume wa kitu.
Unadhani kwa nini sasa?
Sijawahi kufika. Sijawahi, sipendi tu.
Kwa nini upendi kwenda kwa mpenzi wako?
Yeye ndo ananifuata mimi, nataka nifuate mimi.
Ukutane na chuma.
Wewe unataka
Sitaki kumfuatilia wanawake na mambo mengi dada.
yani hata sehemu anapokaa mpenzi wako.
Kwani nifuatilie sana?
Ya, umenishangaza. Yani sehemu anapokaa mpenzi wako unalipa kodi, yani hujawahi kukanyaga.
Hata siku moja. Na sitamani kukanyaga.
Aise.
Na sitokaa nikanyage.
Unadhani ni kwa nini hutaki kufanya hivyo?
Sipendi kujipa stress.
Ikitokea Lulu
Ule mwanamke mrembo mzuri, anafuatiliwa na watu wengi sana.
Kwa mimi nina stress. Ikitokea nini?
Kuna siku nilishika Instagram yake dada, nilitetemeka.
yupo kwake. Ngoja.
Ulikutana na nini kwenye Instagram yake? Ulikutana na nini?
Usinikonyeze.
Na mimi sitaki kukonyeze.
Usinikonyeze.
Mimi geuka kwa huko.
Nilishtuka.
Ulikutana na kitu gani hasa?
Nilishtuka. Kuna wasanii wana DM.
Du, sasa wasanii si zao afu wanangu.
Sasa ku DM kawaida
Wasanii
Kuna watu wana DM.
tu.
wanangu alafu
Kuna hizo testi ambazo ukizitazama, ukizisoma mwenyewe, da.
Ku DM kawaida tu wasanii.
Kwa hiyo wewe unasoma.
eti.
Da.
Wewe kwani usome? Mimi simu yako nishasoma.
Lazima nikufuatilie.
Shai kuingia kwenye DM?
Mimi siwezi kushika hata simu yake, wewe nataka nipungue, mimi sitaki kupungua, nataka tatu zangu.
Mimi kuna kitu nilikuwa namuuliza Classic, ikitokea Lulu labda alikwenda kule kwake siku mitatu akakaa akaumwa kiasi ambacho anatakiwa uende ukamsaidia, huwezi kukanyaga?
Kuna watu wangu ambao wanafanya hiyo kazi wa kunileta nilipo.
Kuna chuma kile kule.
Kuna mtu wangu anamleta nilipo haraka sana, au anamsaidia kwa haraka sana nikiwa
Wanambeba.
Chuma.
sipo. Maana mara nyingi mimi sipo kama mnavyojua, mimi sipo.
Chuma mpambe.
Kwa hiyo ikitokea dharura yote kuna mtu ambaye yupo ambaye anamwangalia kila wakati. Kila wakati anatazama, kila wakati.
Na mdogo wangu.
Na ndio huyo huyo mtu ambaye ananiambia mambo yake anayofanya.
Ila umenishi. Mdogo wake.
Wala ndo usipaniki.
Na nitoka kwenye mudi.
Unamponza ujue? Unamponza.
Sijasema huyo, sijamtaja, nimekutaja.